Wapo ndoto zangu zimetimia kwa sababu niko katika safari ya kwenda China kwa kufanya biashara, tukanunua kwenda China. Kitu ambacho nilikuwa nakiwaza tangu nasoma. Tarehe 20 nina zaidi ya milioni 150.
Sikiza kwa mdogo. Sikiza kwa mdogo, shuhuda. Sasa mimi nakuondoa kwenye milioni 150 na kuweka kwenye milioni 450 toka jioni ya leo. Una muda gani hapa? Miaka zaidi ya miaka 7. Kwa hiyo mtoto akiwa miaka 7 si mtoto wako, unamdanganya watu. Na kutoa mahali pa 150. Mzunguko wangu wa fedha wote utakwenda. Yaani mpaka unamaliza 24 hii mwaka huu utatisha kuliko watu. Bwana Mosha,
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, nimemwona, nimepata hela mchungaji. Napata hela pamoja na kazi yangu ya ajira, lakini wanainuka watu kunipa kazi, unamwelekeza lakini yeye anakupa ufanye wewe kazi.
riziki ni kubwa kabisa kabisa. Wewe ni tajiri ngoja kichaka, wewe subiri tu.
Mimi namshukuru Mungu kwa siku moja niliweza kununua magari 15 ya kisasa kwa wakati mmoja. 15. Gari mchanganyiko, ilikuwa ni kempu ya Waturuki. Ni Mungu ametenda kwa sababu ilikuwa ina ushindani mkubwa, lakini mimi nikapata. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu katika maombi haya ya siku 8 nimepata tenda ya mamilioni ya hela, nilisaini Ijumaa, na kinachonishangaza zaidi kwenye maombi haya na madhabahu ya Baba ni kwamba ile tenda kwanza ilikuwa na ushindani mkubwa sana. Nilishangaa mimi nilivyoipata. Moja. Pili, Baba alinipa kazi na mtaji wa kufanya kazi. Kwa namshukuru sana.
Umepata kama shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, nimepata baba viwanja viwili mwezi huu.
Utajenga.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa natamani kuwa na kiwanja Mwanza, lakini juzi juzi hapa nilisafiri, nilikuwa kikazi, lakini nilivipata viwanja viwili kwa bei ninayopenda mimi.
Utajenga nyumba inaitwa Mzee wa Upako House. Sio ya Rajabu, Mzee wa Upako House. Binti yangu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa nafanya biashara afu hela haionekani. Sasa hivi inaonekana.
Mzee hapa.
Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, siku ya jana nimekuja hapa saa 11 jioni. Nilikuwa yani nimetumia nimekuja hapa nilikuwa hata nauli nimemaliza kujumua Kariakoo. Ila nilipotoka hapa nampigia kijana wangu wa dukani. Ile saa 11 nafika hapa alikuwa na 50,000 tu, ambao hata nauli haitoshi. Nikaja ibadani, ile natoka nampigia ananiambia na shilingi 300,000. Kwa hiyo namshukuru Mungu nauli nimepata, narudi nyumbani.
Mwema sana. Na ujumbe wako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu wa maokoto nimelipwa madeni chifu ambayo yalikuwa nje kwa muda mrefu, mamilioni ya fedha.
Mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mambo yote Mungu alionibariki, lakini ndani ya maombi ya siku 8 nilikuwa natamani kuwa na shamba kubwa. Chifu, nimepata shamba Mkuranga, na jana mpaka ya kufika saa 10 eka 13.
Dakika moja.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu nitapata wiki hii hati ya nyumba, alafu
Tuongee taratibu. Sema tu.
nitapata hati ya nyumba ambayo watu wanakaa miaka mingi, lakini mimi ndani ya wiki 2, na wiki hii napata mihela ambayo sijawahi.
Wewe mmangu mdogo. Ndani.
Watashindana lakini hawatashinda. Namshukuru Mungu, asilimia kubwa biashara imeongezeka sana, kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mauzo nilikuwa nauza madogo, lakini sasa hivi yamepanda toka tumeanza ile maombi ya siku 8 tunayemaliza leo. Sasa hivi tuna gari moja ya biashara na gari moja natembelea.
Nashukuru kupata fedha kwenda nyumbani. Wewe mtu muhimu sana. Huyu ametoka Geita kuja kwenye maombi siku 8. Frank Geita. Yaani wewe bwana utaongea vizuri. Sasa nitulie na Mungu kwanza. Utatisha Geita ile. Nakwambia na mabranch mengine kule Bukoba, wapi wapi. Gari 15. Unakwenda China. Makofi kwa baba kaka. Ongeza makofi zaidi kwa baba.